Nimeona humu mnavaa vaa tofauti tofauti, lakini sijui kama ushawahi kuzungumzia hichi kitu cha puani hapa. Nuh bana katoboa pua kipini.
Ni vitu vya kawaida, ni vitu vya kawaida. Sitaki kuzungumzia sana.
Kwa nini uliamua kufanya hivi?
Nimefanya hivi sababu napenda.
Napenda.
Kama watu walivyokuwa ujue katika wasanii ambao walikuwa wana tuseme wanaandamwa sana kuhusu kuchora tattoo. Mimi nilikuwa msanii wa kwanza, sababu mimi ndio msanii wa kwanza kusema kumchora msanii mwenzangu afu alikuwa mpenzi wangu tattoo. Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa inatengeneza picha ambayo ya tofauti kwa industry yetu ya Tanzania na pia kwa maadili yetu, lakini sikufanya kwa ubaya, nilifanya kwa uzuri tu. Umeelewa? Yeah.
Okay, sasa ile tattoo uliifuta tunajua, si ndio?
No, mimi sijafuta.
Ina jina jingine kwa juu.
No.
Iko vile vile.
Yeah, mimi tattoo yangu bado ninayo.
Iko wapi? Unaweza?
Shishi Baby bado ipo, still bado ipo, lakini haipo kwa ubaya. Ipo kwa uzuri, aendelee na mapenzi yake, aendelee na maisha. Kila mtu ana akili yake kwenye maisha ya, na uzuri wa maisha si lazima umnufaishe mtu mwingine. It's better ukajinufaisha mwenyewe, sababu ukizikwa unazikwa mwenyewe. Hata mama yako mzazi uliomzaa uzikwi naye. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nimefanya kitu ambacho mimi na feel.
Okay.
Yeah.
Mama vipi? Kwa sababu nasikia Mama Nuh bana mtu wa dini sana.
Yeah, mamangu ni mtu wa dini of course.
Alivyoona hajasema chochote.
Lakini dini si kutoboa, dini si kuchora tattoo, dini ni moyo. Ya vile unavyoishi na watu, ukiwapenda watu, ukiwaheshimu watu, ukijua huyu mtu mzima, huyu mtoto, huyu inabidi nimpe nafasi hii, huyu nisimpe nafasi hii, ukaweka mikakati yako, ndio maisha. Kwa hiyo mimi kuchora kwangu tattoo au kutoboa kipini so big deal. Yani sidhani kama ni big deal sana. It's better kila mtu akafanya mambo yake.
Na masikio vipi? Yenyewe ametoboa.
Mimi nimetoboa kila sehemu. Yeah, nimetoboa kila sehemu, nimetoboa pua, nimetoboa masikio, lakini sijatoboa kwa ubaya.
Na sehemu gani nyingine? Sehemu nyingine usikute kitovu wala umetoboa.
Mimi nimetoboa sehemu ambazo nimetoboa, ambazo zinajulikana kutoboleka. Umeelewa? Kwa hiyo nimetoboa pua, nimetoboa masikio. Cool. If you want to do something, you just do it. Kama uhitaji kufanya iko kitu, usifanye. Umeelewa? Sababu ufosiwi kufanya kitu kwa ajili ya kumfosi mtu wewe akupende. Wewe ni wewe na yeye ni yeye. Umeelewa? Kwa hiyo nachoweza kusema kuwa nimefanya tu,
Style, life style fulani za kisanii.
yeah man, ni kitu ambacho mimi nakifeel. Sasa mimi nataka nitoboe pua. Sasa wewe how come wewe unaweza kunizuia? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mamangu ni mzee wa kanisa, sikatai, atabaki kuwa mzee wa kanisa. Umeelewa? Lakini mamangu pia huyo huyo siwezi kuzikwa naye. Umeelewa? Kwa hiyo ninachokifanya mimi nafanya kile kitu ambacho mimi nakifeel kutoka ndani ya moyo wangu.
Hajakusema chochote lakini
No, na hawezi, sababu mimi nilikuwa na tattoo hizi kabla hata sijafikia umri huu. Mimi nilikuwa na tattoo ya mwanamke umri ambao mamangu hakutegemea wala kudhani kama mimi naweza kuwa na tattoo ya mwanamke. Umeelewa? Kwa hiyo ilimpa ugumu sana mwanzoni, lakini end of the day cool, kila kitu kinaendelea, maisha yanaendelea, kazi zinafanyika. Ye mwenyewe pia anamtumia pesa kwa ajili ya wajukuu zake, sababu anaishi na wajukuu zake. Umeelewa? Kwa hiyo
anaelewa ni kazi kama
yani sijafanya kwa ajili ya kazi, nimefanya kwa ajili napenda.
tumuelewe Nuh.
Sijafanya kwa ajili ya kazi, nimefanya kwa ajili napenda. Nimependa kutoboa, nimependa kutoboa masikio, nimependa kutoboa pua, nimependa kuweka brichi. Umeelewa? Nitapenda kutembea uchi.
Iko siku.
Oi. Ndio maana nimekwambia kuwa ni mimi. Sababu hata wewe unayenihoji hapa, siwezi kukwambia wewe mwanangu, mimi leo naenda kutembea uchi Kariakoo mwanangu, wewe ukanikataza. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Umeelewa? Nimefanya mimi kwa maamuzi yangu mimi kama mimi. Kwa hiyo mimi nikizikwa, ujue kutaka definition ya maisha. Wewe ukizikwa, yani pale utakapozikwa pale, kwa wewe bwana ndio shughuli yako hauna, unazikwa peke yako. There is no one ambaye atakuja atasema jamani mimi nataka nizikwe naye. Mchanga ukimfikia nusu yule jamani Toeni, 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 ataona kifo kinakuja. Umeelewa? Kwa hiyo kila kitu mtu lazima ufanye kwa kile kitu ambacho wewe una feel, unapenda, umeelewa? Mradi mimi simkosei Mwenyezi Mungu, umeelewa? Huu ni mwili wangu, simkosei Mwenyezi Mungu, sifanyi dhambi yoyote ambayo.
Lakini dini inaruhusu?
Sasa dini, hapa tutakuja kuzungumzia kuhusu dini sasa. Umeelewa? Ambao mimi I don't believe on dini. Yeah. Mimi naamini Rasta. Right. Yeah, I'm a Rasta. Ila sina dread. Yeah.
Ni rasta.
Mimi ni Rasta.
Tofauti.
Yani mimi ni Rasta, mimi ni Rasta. Oh, yani mimi ni Rasta. Mimi ni Rasta mwanangu. Yani in reality mimi nakwambia Vidox, mimi ni Rasta. Mimi siamini kitu ambacho mtu mwingine kitampa faida. Mimi naamini kitu ambacho mimi kitanipa faida na furaha ndani ya moyo wangu. Sababu najua naishi mara moja, nitakufa mara moja, umeelewa? Na sitaonekana tena mara moja. Na hakuna mtu ambaye atakuja kudeal tena kusema kuna mtu anaitwa Nuh Mziwanda. Never ever. Sababu nishaona kina Michael Jackson, nishaona kina Mandela, Mwalimu Nyerere, RIP, wote ni watu wakubwa sana wametutoka kwenye maisha yetu, lakini kila mtu anaishi maisha yake. Umeelewa? Kwa hiyo mimi siamini sana kwenye vitu ambavyo vinaweza kunifanya mimi eti ni lose comfortable, huyu inabidi nimlizishe huyu ili yeye awe na furaha nione mimi wa maana. No, mimi wa maana tayari, ndio maana niliumbwa.
Sasa swala jingine labda vipi kutoboa kipua?
Kuhusu kutoboa pua? Pua kutoboa ni simple, easy.
Na kutoboa kiulimi sasa.
Cool. Kama itakuja itawezekana, nitafeel kufanya iko kitu nitafanya. Yeah man.
Tegemea siku moja utakuwa umetoboa ulimi mimi. Hilo tuliache kwanza.
Ulimi kama nitafeel nitafanya. Yeah.
Wazi wala nini?
Yeah, kama nitafeel nitatoboa ulimi, but mimi nafanya ninacho feel. Nafanya I mean, nafanya ninachopenda, nafanya kitu ambacho siwezi kuona kabisa namkera mtu yoyote. Umeelewa? Ni mimi. Umeelewa? Sababu pia wanaotoboa wanahitaji pesa, tunawalipa pesa wanapata yeah, riziki.
Riziki.
Umeelewa? Kwa hiyo nafanya mimi kama mimi, sifanyi wewe, nafanya mimi.
Vipi? Anya akikua akauliza baba hizi vipi? Kwa sababu anakuwa yule binti yako.
Na yeye atakuwa na maisha yake. Akiniambia baba, mimi namtaka huyu mwanaume muuza matololi au muuza maji, siwezi kumkataza. Nitamwambia mwanangu, love, umempenda, okay, fanya, lete, alete posa, alete nini. Mimi siwezi kumbania mtu maisha yake, sababu kila mtu ana maisha yake na kila mtu ana kile kitu ambacho anakipenda kutoka ndani ya moyo wake. Hii ndio ninachoamini kutoka ndani ya moyo wangu. That's it.
Kwa staili hiyo mwanao tunaamini ameshaanza shule, si ndio?
Yeah man.
Unashirikigi kwenda zile shuleni bana, mzazi wa Anya, mimi nimefika, afu walimu akaona umetoboa pua, umetoboa masikio.
Sasa kuna masehemu na masehemu siwezi kwenda hivyo. Na kingine pia sijajihusisha sana kwenye masuala ya mwanangu kusema naenda kumpeleka huku kumpeleka huku. Hasa anakuwa anafanya sana bibi yake, umeelewa? Lakini pia kutokana na ubize, mimi niko bize, alafu ninachoshukuru pia mwanangu bado mdogo, umeelewa? Lakini sifanyi hivyo kwa ubaya, ni kwa uzuri tu, lakini kutokana na ubize wa kazi wa nini na hivi vitu kama hivyo, lakini kinachoeleweka kinaeleweka. Yeah.
Bana mwanangu, tuendelee kushoot video.
Salute.
Salute. Tuko hapa location na tunaendelea kushoot video ya Nuh Mziwanda akiwa amemshirikisha mkali mwingine kutokea Moro Town. Si mwingine namzungumzia Stamina.
Sikiza washikaji wa kutoka. Wasiingie watu wengine. Bwana glasi kwa wapi? Glasi ni za juu. Ona, ukishatoa funga mlango asiingie mtu hata akwambie nini. Gombana nao.
Nikisema nikusifie nitasifia mangapi? Nikisema nikuibie nitaiba kwa wangapi? Wanaosema nikuache ili uende wapi? Acha tu nikung'ang'anie, kwani shingapi? Ningekuwa malaika ningeomba niwe mbao, kila dia shuka chafu nitaomba niwe chawa, tabaki chumvini kenda mwezini, si sawa you are my medicine, naumwa mapenzi nipe dawa, nitakufanya wewe cheke cheke na sitokuacha wewe pweke.